Na ndio maana unaona magoli yote kwa sehemu kubwa hayajatokea katikati kiasi ambacho pengine tulikuwa tunatarajia, kwa sababu leo aliingia na utatu kabisa ambao umekamilika, kwa maana ya watu watatu ambao mimi huwa naita kama ni solid midfield. Eneo la chini wakatengeneza watu wawili kwa maana ya Niki pamoja na Aucho na juu yake kaka Faisal. Triangle ambayo ilikuwa ina lengo la Mayele amini alishwe kutokea kwenye mazingira hayo, ikishindikana ndio waweze kulishwa mawing afu mipira ichezwe katikati ili aweze kunufaika nayo, lakini kwa sehemu kubwa sehemu ya katikati ikawa imebanwa na mtu aliyefanya kazi kubwa ni tunamzungumza Victor, na umeona baada ya kutoka Victor hata Saido akawa amepata nafasi ya kufanya zile free movement ambazo amekuwa akizifanya kipindi cha hapa nyuma katikati. Unaona hata Saido alikuwa anafikia kipindi anashuka chini kufanya fouls kwenye maeneo ya wings kwa sababu alikuwa hawezi kupata mipira ambayo aka accelerate vile ambavyo alikuwa anatakiwa kufanya, na ndio maana nimesema kwamba huyu bwana alipoondoka tu sasa Coastal ni kama vile ikawa imevuja sasa, watu wakawa wana flow wanakuja, unawaona kina Aucho wanapiga pasi, Yaniki anasogea, Morocco sasa anaanza kuonekana zile half spaces zinaonekana, inapigwa mipira pembeni na kwenda. Ni namna ambavyo Coastal nafikiri sasa hivi muhimili wake mkubwa utakuwa umebakia kwa Victor Akpa. Kama Victor hayupo, nafikiri eneo la katikati la Coastal linakuwa linavuja, lakini nafikiri pia kuondoka kwa huyu bwana mdogo ambaye amekwenda Tanzania Prison, na alikuwa Coastal Union, tunasema nani, Muda kuna wakati fulani Yes, nasema kwa maana ile strength ambayo amekuwa nayo kwa misimu aliyokuwepo alipokuwa akiingia kama sehemu ya pili kwa maana substitution, kuna kitu alikuwa anakibadilisha kwenye timu ya Coastal Union hasa akisaidiana na Sop, lakini umeona mpaka mchezo unamalizika ni kama vile Coastal Union baada ya kufanya substitution ya Haji Ugando haikuongeza kitu kile ambacho Muda alikuwa anakiofa kipindi ambacho yupo.
Muda. Season hii hakuwepo kabisa.
Kwa hiyo ni Coastal ambayo imeteseka, na nafikiri mwalimu benchi la ufundi la Yanga lilifanya scanning yake vizuri sana, lilifanya analysis vizuri ya kuona mwalimu Semedo sasa hivi amekuwa na kitu gani ambacho anakifanya. Semedo amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi ametoka kwenye ule utamaduni wa misimu michache nyuma. Coastal alikuwa anatumia muda wote tempo ya juu, anakuja wanakimbia muda wote. Sasa hivi anajaribu kufanya build up kuanzia chini kusogea juu. Sasa unafanya build up tokea chini ili uweze kutengeneza mashambulizi kwa quality ipi ambayo unacheza nayo against. Unacheza na watu ambao wana experience kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, wanapo nyinyi mnafanya build up wanaangalia mikimbio ya eneo lenu la striking force inafanyaje. Na ndio maana ulikuwa unamuona Bakari Nondo akisogea akienda wide, anaenda anawin hiyo mipira. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua baada ya pasi mbili tatu mtu ambaye anatengenezewa hii nafasi ni mtu fulani. Kwa hiyo kwenye wings ambapo walikuwa wanacheza kina Uganda baada ya kuingia, lakini mwanzoni walikuwa kina Vedastus, huoni ile faida ambayo walikuwa wanaipata kwa sababu ya kufanya kwa nature ya kufanya build up kuanzia chini. Pengine ambacho kingewasumbua Yanga kwa mchezo kama wa leo ni ule ule ambao walikuwa wanatumia Coastal zamani, kwamba tukimbizane tuone kama tunaweza kukimbizana muda wote bila angalau kufanya makosa ili tuweze kufanya mpate goli. Lakini kwa hichi ambacho kwa wamekifanya kufanya build up kuanzia chini ilikuwa inawarahisishia Yanga, viungo wa Yanga kukaa kwenye half spaces, lakini pia defenders wa Yanga kufanya scanning kwa ujumla wake. Lakini mimi ni msifu pia bwana mdogo Msheli. Save aliyoifanya, Yes, aliyoifanya ya ule mpira ambao ni free kick.
Mlinda mlango.
Lakini pia kuna save nyingine nafikiri aliifanya, alikuwa ni Sop tena nadhani kama sikosei. Unamuona kabisa kipaji kilichopo pale ni kipaji ambacho kama kitapata nafasi.
Ndio.
Nafikiri changamoto yangu ni kwamba akirudi Djigui Diarra inawezekana akabaki, lakini kwa maana ya ubora wake si shaka wamefanya usajili mzuri.
Wamefanya usajili mzuri sana Young Africans, na hata mtangazaji wetu Malugano Mwakalobo unasikia anasema hapa kwamba huko alipo taarifa akipata Djigui Diarra kwamba huyu bwana mdogo ambaye amekamata mikoba yako kwa muda huo naye pia ataongeza kitu bila shaka.
Mkataba sasa.
Mkataba umefanyaje?
Kama mkataba unataka nianze first 11.
Itabidi aanze first 11. Lakini pia wakati mwingine kama uwezo wako ni mdogo, umezidiwa na golikipa namba 2, basi utaendelea kusugua benchi tu kwa muda wote huo. Bila shaka. Alafu umemtaja huyu kocha wa Coastal Union, umemwita jina limenishtua kidogo.
Ala.
Anaitwa Medo Melis.
Mimi namuitaga Medo.
Nimeusumu Semedo.
Mbindo.
Ulianza na S pale, ujambo lakini Sawa sawa.
Nashukuru.
James Samuel,
Yeah.
Yanga wamebadilika kipindi cha pili, naona kasi imekuwa kubwa sana ukilinganisha na kipindi cha kwanza, licha ya kwamba goli moja moja kila kipindi imepatikana, na wagosi wa kaya bila shaka ndio wamekumbuka kipindi cha pili kwamba tumeingia hapa katika vita hii na tunataka tupate ushindi, tuubakize hapa kama mechi iliyopita.
Tafsiri ya kwanza kabisa unajua kabisa kwamba mi naongoza kwa goli moja na ninayecheza naye yuko nyuma. Kivyovyote vile atachokuja kwenye 45 ni kujaribu kupush kusogea zaidi kwenye eneo langu la ulinzi. Mimi natakiwa nifanye nini? Nimsubiri ili nimkaribishe zaidi aendelee kunifanyia hivyo, lakini kwa ukubwa uliokuwa nao, kwa quality ya players ambayo unayo na ukomavu ambayo nao au players, option ya Nabi ilikuwa ni kujaribu kuwafata tena na kuendelea kuwafata. Ndio kitu ambacho kilikuwa kina kuja kuleta mkanganyiko. Mnaweza mkaambiwa muende mjilipue, lakini kila mahala ambapo Yanga wanajaribu kutoka na kuja kufikia kwenye eneo lenu wanawakuta mnakosa ile faida ya kuweza kudhibiti yale mashambulizi ambayo wamekuwa nayo. Kwa hapo ndipo ambapo unakuja kuona kwamba Coast shida ilianzia hapo kwenye zile approach, kwamba wangekuwa wanacheza na timu ya daraja lao, unahisi kwamba ingeweza kujaribu kwenda kupima ama kulinda kile ambacho tayari wamekipata, lakini ni tofauti na Yanga kwamba kwa hizi dakika hebu jaribu tuende, hata ambapo zilikuwa zinazidi kupungua ukuona kama wana dalili za kushuka na kurudi nyuma. Alionekana kutokuwa kwenye mchezo toka dakika za mwanzo Morocco, lakini angalia hata mabadiliko yake. Mwalimu aliamua kufanya like to like, akaleta offensive mid pia. Alikuwa na uwezo wa kusema kwa hali inavyoenda saizi, ngoja nijaribu kumleta mtu ambaye atakuwa anafanya jukumu zaidi la kulinda, kwa sababu tayari tuna hiki kitu. Anataka kutanua wigo, anataka kufika mbele, nishinde, lakini with total dominance. Ndio hiki ambacho unaweza ukaona anaweza akafanya Nabi. Anafanya substitution, anamleta mtu kwenye ile eneo na impact inaonekana, kwa sababu Faridi alichokuja kukiofa kwa dakika chache kimekuja kuzaa goli na hili goli limeenda kuua kabisa mchezo kwa dakika zile, na linaenda kuongeza kitu kingine pia hata kwenye namba ya magoli ambayo walikuwa wanayafunga, tofauti na mtu ambaye alikuwepo labda toka mwanzo, sababu alikuwa anajaribu kufanya runs kwenye space na unaona mipira mingi ilikuwa inamfikia, lakini output ya hiyo mipira ni whether iishie kwa mabeki au apige na mpira utoke uwe goal kick. Kwa hiyo unaona hakuwa na siku nzuri ofisini, lakini ukija kuiangalia eneo la kati, Faisal anawezekana asionekane, lakini Aucho pia anawezekana asionekane. Uliona kilichokuwa kinafanywa na Bangala Yannick. Ndio uzuri wa kumpata mtu ambaye ana intelligence kubwa ya kucheza football. Anacheza kama holding midfield, ana uwezo wa kuanticipate nifanye nini kwa wakati gani, na akishapata mpira ni mtulivu. Ni mara moja tu nimeona akiwa na mpira akazubaa wakaja wakaupitia, lakini nyakati zote ameweza kuulinda, na mara nyingi akipiga pass, hujua anapiga pass kwenye maeneo ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya faida kubwa ambayo Yanga walikuwa nayo kwao. Na hiki ndio kilikuwa kinapunguza hata pressure kwa Diki pamoja na Bakari.
Sawa sawa.
Na nyakati nyingine unaweza ukaona mtu ambaye ukimtoa Morocco ambaye kidogo alikuwa anapelekea madhara kwenye defense side ya Yanga alikuwa ni huyu bwana mdogo Yasini upande wa kushoto, lakini Bakari ulimuona kutokana na kwamba hakukuwa na pressure kubwa kwenye eneo ambalo wao walikuwa wanacheza, mara nyingi alikuwa anafanya kazi ya kukava ule upande ambao Yasini alikuwa anajaribu kwenda kufanya movement na kwenda kumsaidia Saido. Bahati nzuri ni kwamba Coast hawakutambua, sijui hawakuona, kwa sababu mara nyingi eneo la Yasini ndio lilikuwa linaonekana kama lina uwezo wa kupitika vizuri, kwa sababu hata Saido kuja kufanya backup, kuja kumsaidia mlinzi ni ngumu.
La kupitika.
Ni mtu ambaye unahisi kwamba hawezi kufanya runs za kwenda akafanya runs ya kurudi mara mbili au tatu, lazima tu ataishiwa.
Na James hapo ndo naliona pengo la maji mengi.
Yes, Amadi au ungempata Isa Abushe kwenye hayo maeneo, of which is too late.
Yes.
No more si wachezaji wa Coastal Union tena, yataendelea mijadala mingine.
Bila shaka.
Aliyebaki kwenye haya maeneo ni nani ambaye aliona hicho kitu na akaamini kwamba tunaweza tukawadhuru Yanga kwenye haya maeneo? Na bado Bakari akaonyesha ukomavu wa kuja kuassist Anaingilia mipira, anakuja anacheza, anatoa, japo kuna mpira mmoja niliona mwamuzi akaacha, lakini namna ambavyo aliingia ilikuwa ni foul ile.
Aliingia info ya
Lakini mwamuzi aliacha. Unawasifu Coast walikuwa wanajitahidi kwenda na ile nani, ila mimi na msemo mmoja, yani wavulana wakienda kucheza na wanaume siku zote baada ya pale wanatakiwa ku collect zile positive impact ambazo wameziona ili wakuwe na kesho waone inatakiwa kufanya nini.
Wajifunze.
Angalia goli la pili.
Ni kama kusema wanatakiwa kuangalia wanaume sehemu gani ambazo hawajachafuka.
Yes.
Maana wavulana huwa wanachafuka kila eneo.
Yeah. Angalia lile goli la pili ambalo limefungwa.
Wavulana mna nini?
Yaani mpira umetoka lakini bado wako wao wengi, ila hawajaangalia tuko wengi kwenye namna gani, yaani wamerundikana hivi kama kundi la wale wanyama
Disorganized,
Na hawaambizani sasa.
wale. Yaani mpira umegonga mtu ukarudi kwenye kuokoa papara papara, wakamrudishia tena Farid.
hauwezi.
Farid mara ya kwanza kawababatiza wao, wao ndio walikuwa wengi kwenye lile eneo, lakini angalia alivyokuja Farid mara ya pili baada ya wakablock mara ya kwanza, mara ya pili akahisi kabisa kwamba hapa siwezi kulazimisha mpira autoboi, akapiga vipas Saido yuko
Na unaiona maturity sasa ya Saido wakati wamejirundika, Saido anajitengenezea nafasi na anamuonyesha Faridi, iweke hapa, iweke hapa.
Nilete hapa.
Na Faridi anafanya bila tatizo, anakuja anafunga. Kwa hiyo pale ukiwa kama ndio junior unatakiwa ucollect kitu, lakini sidhani kama kuna after match analysis ambayo sisi tunaweza tukawa tunazifanya, japo sitaki kuwahukumu kwenye hilo, lakini wanaweza wakaokota kitu muhimu sana kwenye hii mechi wakaondoka nacho.
Wanaweza kaifanya, wanaweza pengine. Ndio, wanaweza wakafanya namna hiyo, na ni kama ambavyo alifanya Mgore katika mechi ya jana ambao alicheza na Kagera Sugar. Nadhani atakuwa amekaa na kuanza kuzungumza kwamba kuna kitu ambacho nimekifanya hapa ambacho kilikuwa kinahitaji ukomavu wa akili tu na kuona kwamba hakuna masiara masiara. Ni sawa sawa na pia alivyofanya Mathias Kigonya katika mechi ile ya fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, naye pia anasema kwamba kumbe kosa moja goli moja.